Ũũ nĩ ũtonya kwĩthĩwa e w'o mũminũkĩlyo wa nthĩ kwĩanana na ũndũ kũandĩkĩtwe Mbivilianĩ, ĩtina wa kwĩthĩwa o na asyai matatonya kũsiĩĩa. Wambĩlĩlyo wa ũtũmĩi wa ndawa ĩĩ ya kũmila nzaũ ĩtembĩtĩkĩlye nĩ mũisyo kwa ũima wa kĩlĩko na mũno kwĩ amũika. Sting nĩ mũisyo na yanangaa kĩlĩko kya ala matũmĩaa kwa kwambĩĩa kũlwa nĩ maũndũ ma vau tene, kũete maũndũ matevo vamwe na kũemwa kũelewa maũndũ ala ma w'o. Mũtu wa Sting wĩ langi mweũ na nĩũtonya kũvulanw'a na nzovi, soda, kana syĩndũ syonthe sya kũnyw'a. Asyai mekũlw'a mekale me metho na kũweta syĩko syonthe ila syoneka itekũeleeka kavindanĩ kala syamina kwoneka. Asyai mekũlw'a mekale me metho na kũweta syĩko syonthe ila itekũeleeka kavindanĩ kala syamina kwoneka syananĩ syoo na ila silye kũetwe nĩ ũtũmĩi wa ndawa ĩĩ. Duncan Muthoka.
Welcome, Michael, in the studio. Yeah, feel free. And I think it will be great when people hear your views from yourself. So, Michael, I would like you to share your experience of abusing drugs.
Naitwa Michael. Mi ni victim wa drugs. So drugs zinakuanga like it's different, yani it's situation ina change venye una kulingana na drugs zenye unatumia. So sometimes drugs ni mbaya kwa sababu inaweza ku direct kwa, inaweza kupeleka kwa direction mbaya, hata unaweza find your life maybe, hata sometimes some people wanakufa, unaona. So drugs to me ina depend which drugs are you using, unaona? Yeah.
Anatuambia drugs inategemea ni aina gani unatumia, kwa sababu yeye anasema experience yake haijakuwa mbaya sana, lakini wakati tuliona kwenye mtandao tukapata kwamba alikuwa ana confess kwamba yupo tayari kuachana na mambo ya drugs abuse na mambo kadhaa kadhaa, unaona. So Michael, maybe utuambie how did you arrive to this point ya kusema kwamba you want to cease from abusing drugs and you want your life to change?
Kitu ilifanya nione kabisa drugs, nataka kuondokea drugs, ilikuwa ni there is a time, unajua drugs, ukitumia drugs sometimes unaona, yani hata mtu mwenye unakuanga na yeye hata unamsahau. So it came a point marafiki zangu wenye tulikuwa tunatumia wote drugs wakakuja wakani kidnap, unaona.
Yeah. Michael, ulisema sitakupata. Si nimekung'aa msee. Sasa zile do zenye ulichukua nadai, nilikwambia ndakupata na nimekuwa masaa imefika ya kudedi msee. Nilikushow ndakupata na leo nimekuja na msema kweli, ndo hii gun. Hii ni gun, hii ni gun. Unacheki ni aje? Nadai hizo do.
Yani Kabisa, yani wakanigeuka, unaona, and I almost lost my life, unaona. So nikajipata mi ni mtu niko na vision na niko na life, unaona, inafaa kuishi life fulani tofauti, but nikajiangalia nikaona, ai, nikiendelea kuishi hivi sitafikia malengo yangu, unaona. So after na pia hiyo uoga ya kuwa like if these drugs can change marafiki zangu mpaka wanikose kunijua, wananikidnap, unaona, mimi, unaona, na tumekuwa tunakaa nao, tunafanya nao hizo drugs na nini, unaona. So drugs ni mbaya in, yeah.
Hey, Michael, you surprised me. Talking of being kidnapped by your colleagues, you know, it's not something, it's not adding up in my mind. Do you mean this really happened to you?
Yeah, ili happen kwangu cause unajua ukitumia drugs like it's some una lose memories, unaona, vitu kama hizo, yani huwezi kumbuka. Sasa mimi imagine my own friends wenye tumekuwa tunakaa nao tunatumia wote drugs, but it yani ilikam ikachange, ni kama hawanijui kabisa, wakani kidnap, unajua wengine wamebeba ma real, real guns, real guns, unajua mimi nikashangaa kwani hata walitoa wapi guns, unajua. So yani hata wengine wao sasa kitu wengine wao walichange kuwa into gangsters, unaona, wakaanza mpaka kuibia watu nini. So mi nikaona hata some of them wakauawa kwa hiyo story ya kuwa gangsters, wakaenda wanaibia watu wakauawa. So hiyo ilinipea uoga, nikasema ah, kama itaendelea hivi kuendelea kama kutumia drugs unaweza fika to this level, afadhali ni quit, unaona.
Thank you, Mr. Michael, for coming in our studio today. You've shared with us your experience, and I think some youths out there, they've understood and they know whatever they are going to do so that at least this can help them. So I'm very thankful and I do appreciate you. Thank you.
Yeah.
Yeah.
Sasa we mjamaa na oya na pesa yangu leta do nani, leta pesa nani, si kuja hapa bure mimi.
We never talked about money.
Eh, wacha ujinga nani, nipe pesa bwana, nipe pesa.
We never talked about money.
Money nini nini money money, leta pesa nani bwana. Oh, leta pesa nani? Wewe unajua mimi ni nani?
We never talked about money.
Wewe unajua nini? Leta pesa nani we? Leta do. Mimi siwezi kuja hapa nikuje hapa na kuja kufanya vitu za ujinga.
I'm sorry. I'm sorry.
Sorry ni nini bwana? Leta pesa nani?
I'm sorry.
Unajua nini hii ni nini? Inusa nani? Inusa hii ni nini?
I'm sorry.
Leta pesa wewe.
I'm sorry. I'm sorry.
Leta do nani? Leta do, leta do.
I'm sorry. I'm sorry.
Leta do haraka.
Sorry.
Leta pesa nani?
Here is my ATM card.
Leta pesa ATM, leta pesa, leta pesa nani? Leta wallet bwana, leta wallet. Leta pesa. Leta pesa nani?
I'm sorry. I only have that, sir.
Nani?
Sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Usijaribu ujinga.
I'm sorry. I'm sorry.
Na ukae hapa, ukae hapo chini.
I'm sorry.
Ukae hapo chini na mimi natoka. Na nikisikia unaongea na masanze wewe. Nakukujia.
Hello, guys. Yeah, I'm Brian Wanjala. I want to request that you like our videos, share, and subscribe.
Kwa majina ni Dominic bana, endeni YouTube, subscribe, share, comment. Bana, hii video ni kali manze, kuna ingine zinakaa moto moto kaa pasi.
Hello guys, hello, kama vile mnajua naitwa Nixon Wafula. Guys, nilikuwa nataka kuambia kuna movie inakuja. As unaona mabeshte wangu hapa tuko hao ni timu yangu. Tuko na movie inakuja very soon, tunawaangushia episode per episode, yani ziko zinakuja mfululizo, so msikae mbali. Very soon tutawaambia ni YouTube channel gani tutatumia so that mkuwe mnafuatilia. Hiyo ni movie ya kufuatilia, inaenda miaka na miaka, so msikae mbali.